Kwenye hali ya nguvu, kwenye matendo ya nguvu. Sisi Mungu ametuokoa, lazima tutembee katika uweza wa nguvu ya Mungu. Na uweza wa nguvu ya Mungu hauishii tu kwenye kukemea pepo. Lazima tuone miujiza mingi ikitendeka kwenye maisha yetu mpaka watu wafike kutuogopa kwamba fulani ameokoka, hatuwezi kumgusa. Fulani ameokoka, huwezi kudhulumu fedha yake. Fulani ameokoka, ukichukua kitu chake ukirudishe pasipo kusema. Inaniuma watu wanaposimuliana kwamba mzee fulani ni mchawi, usiguse vitu vyake. Sasa unawaza, je, sisi Yesu wetu anatukuzwa saa ngapi? Maana kama wakisimulia kwamba mzee fulani ni mchawi hatuwezi kumgusa, anayetukuzwa ni Mungu au shetani? Nijibu, anayetukuzwa ni Mungu au shetani? Ni shetani ndiye anayetukuzwa. Lakini je, Mungu anajisikiaje anapoona ana watoto ambao wamewazaa lakini hawajui nafasi zao, lakini hawajui nini yale mapenzi wayafanye ili watembee katika uwezo wa nguvu ya Mungu?